Matayarisho ya kongamano la ugatuzi awamu ya 9 yanaendelea katika kaunti ya Homa Bay. Kongamano hilo linatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho tarehe 12 hadi tarehe 15. Masuala muhimu yanatarajiwa kujadiliwa ikiwa ni pamoja na mafanikio ya ugatuzi, changamoto na azma ya mpango huo. Baadhi ya wakazi wametoa maoni yao kuhusu ugatuzi ulioanzishwa miaka 13 iliyopita. Wanadai kwa sasa hawana la kujivunia ikizingatiwa kuwa baadhi bado wanaishi maisha ya umaskini.
Ukienda kwenye mabarabara, barabara kama tuseme mimi niko Bungoma, hebu enda barabara ya Bakoli, saizi magari hazipiti. Mambo ya elimu, hii elimu pia naye ni shida, ni uzito iko pale, uzito kubwa sana. Hiyo serikali itakana iangalie hapo sana, hatuoni mafanikio yake hata kidogo.
Hata hivyo, baadhi walikuwa na maoni tofauti, wakiunga mkono juhudi za serikali za kaunti na kitaifa kwa kushirikiana kwa pamoja na hivyo kusaidia ugavi wa rasilimali kufika mashinani.
So far tumeona resources zimerudi zimekuja mashinani. Kitambo pesa ilikuwa inabakia Nairobi kule kwa treasury. Sasa hii pesa imekuja mashinani, especially upande wa elimu. Kila county naona tuko na ma public universities zote, kila county tunazo. Kitambo tulikuwa tunapanda tukienda Nairobi kusoma, lakini sasa hii mambo iko mashinani. Tunafurahia ugatuzi sana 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 sana, juu hata vijana wetu wenye walikuwa wana safiri kwenda kuajiriwa, wanajaribu kuajiriwa Nairobi, sasa hivi wanaajiriwa hapa kwa local governments wenye tuko hapa. So far barabara zinatamakiwa, nini inatendeka. Kitambo ilikuwa ni Ministry of Roads and Transport ilikuwa inatengeneza, lakini sasa hivi magavana wanakuja kutengeneza mashinani. So far we are happy with the devolution na tunashukuru sana katiba ya 2010.
Baadhi wamesifia mpango wa serikali kuu na ya kaunti katika kusambaza mbolea za bei nafuu pamoja na ujenzi wa nyumba za serikali wanazodai kuwa zinaleta ajira kwa vijana mashinani.
Ajira, president wetu ameleta affordable house, imeandika vijana, sasa hiyo wanafanya kazi. Afya iko sawa kwa sababu SHA inafanya kazi. Kwa wale wenye wanalipa, SHA inafanya kazi. Sasa mimi ni mkulima, lakini upande wa mkulima niko sawa, waniletea mbolea yenye iko chini. Sasa hii ukulima yangu inaendelea sawa, mahindi, miwa, haswa sana mimi natoka Miasi, nalimia miwa yangu Miasi, napata pesa, baada ya wiki moja niko na pesa.
Ugatuzi nchini Kenya ulianza rasmi tarehe 4 Machi mwaka 2013 baada ya uchaguzi mkuu wa kwanza uliofanyika chini ya katiba ya mwaka 2010. Hii ilifanyika kufuatia kuidhinishwa kwa katiba mpya kupitia kura ya maoni ya tarehe 4 Agosti mwaka 2010, ambapo mfumo wa serikali za kaunti 47 ulianzishwa kikatiba. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2013, magavana, mabunge ya kaunti na serikali za kaunti zilianza kazi rasmi. Wito umetolewa kwa serikali za kaunti kuweka mikakati ya kuimarisha sekta ya elimu, afya, miundombinu na usalama. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.